Waachia vijana wetu wa Al Huda na wengineo, kwa sababu hao watatengenezea vizuri na maclips tutayapata inshallah taala. Ni siku kubwa katika shirika letu la IDENA ambalo ofisi yake kubwa ni hapa barabara ile namba 21, na ni shirika ambalo kwa kweli baadaye mtasikia ilianza lini na malengo na kazi yake hasa ni ipi, ili tuweze kuona sehemu kuna udhaifu tupapige jeke na sehemu kuna uzuri tupapongeze na tupaombee dua inshallah.
Mola wangu nakukabidhi moyo wangu, ili iwe zawadi yangu kwako. Mola wangu nakukabidhi moyo wangu, ili iwe zawadi yangu kwako.
Ni msafara ambao unavyouona kwamba ni msafara wa kidini ambao wanaopatikana kina mama katika mji mkuu wa Bujumbura maarufu Quartier Asiatique. Kina mama hao unavyowaona kila mmoja wananyanyuka kwa kupitia vipandwa vyao hivyo na kujielekeza moja kwa moja katika mji wa Buyenzi, barabara ya 4 nambari 21 katika shirika la IDENA. Msafara huyo pia unaongozwa na kiongozi wa kina mama bimana Afemebu Ajat Alia akiwa katika msafara huyo akishirikiana pamoja na mshauri wa kundi la Albiru wa Taqwa Groupement Afemebu bimana Hajat Abiba, naye pia akiwa katika msafara huu. Ni msafara ambao ndani yake una nguvu zilizokuwa kubwa kwa minajili ya kwenda kutoa sapoti, kutoa sanda ambazo walizoweza kuzikusanya. Makundi haya matano pia yanashirikiana kwa pamoja. Mmoja katika makundi hayo ni Albiru wa Taqwa, pia likiwemo katika msafara huyo Afe Chad, pia likiwemo katika msafara huyo pamoja na kundi la Alfirdausi pia wakiwemo katika msafara huyo. Kundi la Istiqama pia likiwemo katika msafara huyo pamoja na kundi la Umoja ni Nguvu. Wote wamo katika msafara huyo ambao unavyouona tayari. Kama unavyoona tunaelekea na kukaribia pia kufika katika mji wa Buyenzi. Kuna nini na wanaenda kufanya nini? Nadhani mengi zaidi, twende pamoja katika ziara kubwa kama hii ambayo ilifanyika tarehe 1 za mwezi wa 8 mwaka 2021.
Mola wangu najutia madhambi yangu yote mimi niliyoyafanya, o Mola Karima, usipoteze muda wako ukafanya uzembe, ukamsahau Mola wako, fanya istighfar. Mola wangu nakukabidhi moyo wangu, ili iwe zawadi yangu kwako. Mola wangu nakukabidhi moyo wangu, ili iwe zawadi yangu kwako.
Mola wangu, nina imani ulioniumba mimi mkamilifu kuliko miti, wanyama wanaopatikana jangwani, baharini hadi misituni. Tunafanya madhambi usiku na mchana kwa kukusahau ubabe tunaofanya, ukaidi na mambo mengine, ila nakumbuka Mola Jalia, mnamo kitabu chako ulituambia, niombeni nitakujibuni, nitakeni radhi nitakusameheni. Ila leo nakukabidhi moyo wangu kwako, nimetubia Hesabu kwako nasubiria, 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 nasubiria.
Mola wangu nakukabidhi moyo wangu, ili iwe zawadi yangu kwako. Mola wangu nakukabidhi moyo wangu, ili iwe zawadi yangu kwako. Mola wangu natamani niwe peponi, kisa toba zangu zatoka moyoni. Mola wangu natamani niwe peponi, kisa toba zangu zatoka moyoni. Hakuna mwenye kugawa msamaha bila wewe Mola jalia, ndo maana nasema Mola unisamehe.
Mungu kwa furaha hii. Furaha ya leo inazidi akili yangu, sina mategemeo. Wakati nilikuwa naanzisha haya mambo, niko mmoja tu, niko mmoja, lakini nasema alhamdulillah ala ni'amihi wa ashkuruhu ala ni'amihi wa usalli wa usallimu ala nabiyyina Muhammad arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallama huwa alladhi allamana hadha wa taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Ndugu zangu Waislamu, hii IDENA ilianza 2015 mwishoni mwishoni au mwanzoni. Niliwaomba maimamu wenzangu ambao nilikuwa nashirikiana nao, kaambia tufanye kitu ambacho kitawafanya Waislamu wote watukumbuke kama Waislamu. Walinikubalia kwa sura, lakini kimoyo hawakufunguka. Kwa maana hiyo nilitembea mwizi barabara za Buyenzi mpaka nikawa nimeshindwa. Kushindwa kwangu nilipita, kila mtu ananiambia milioni 16, milioni 50 au 60 utazitoa wapi Sheikh Songoro? Ile bahati ya ule msikiti wa barabara ya 5 ulikusanya vijana mkapata msikiti mzuri kama huyu, lakini kwenye gari naona utakwama. Narudia nyumbani, mke wangu ananipa vyakula, anambia nimechoka sana, lakini hizi pesa hizi zenyewe unaona hizo gari zilikuwa zinaweka kabinti kangu kadogo sana kanaitwa Zainab. Naambia Zainab kaweke. Hii historia ni ndefu, lakini kwa sababu wakati sio ndugu, acha tuifinye. Ndugu zangu wakina mama wa Kiislamu, nyinyi mnaona kwamba mmeleta zawadi. Kwa sisi ambao tunaotambua maana ya Qur'ani na haya aliyosoma huyu kijana, tunaona miongoni mwetu safari yetu imekuwa karibu. Lakini ni nani anayefahamu hii safari? Hii safari ni siri ya nani? Ya Mungu. Lakini Mungu kwa kutupenda akaileta Qur'ani. Ndani ya Qur'ani kuna mtihani, na ndani ya hiyo hiyo Qur'ani majibu yake yapo.
Wanaoelewa hiyo Qur'ani sio kila mtu. Wanaoelewa Qur'ani ni wale ambao wamerehemewa na Mungu. Hivi tukisema Kinindo na Kartia Asiatique, kwa sababu mimi nimesoma kule Kabondo, nimeshaiona familia ya kuona Faisal Ahmed Sadi, nimeshaona watoto wa marehemu Markasi. Umekaribia, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Hii tena ilisimama kwa sababu nilifikia sehemu natoka kutoa gari Dar es Salaam, nafika sehemu inaitwa Dodoma, nikakutana na kijana mmoja wa Burundi, nikampa lift, nikamwambia nitakulisha bure na sehemu nitayolala tutalala pamoja, lakini wakinitoza faini ya kubeba mtu utajilipia. Akasema shehe, hamna wasiwasi, tunakuja naye. Kufika mbele akanambia, Shehe Songoro, kuna kikao cha kahawa nimepita, wanasema kwamba wewe hizi gari zenyewe unatembeleaga umewaibia Waislamu, umewatangazia kama utawatengenezea, yani utawanunulia gari za kuzikwa hazionekani. Kwa kweli nilikuwa na hamasa kubwa, nilishindwa. Niliwaita Waislamu kwa sauti kubwa, lakini walioniitika ni hawa vijana unaowaona hapa. Allahumma arhamhum wazid alaihim, alhamdulillah. Kwa sababu ni le jour de présentation, nitamwomba president mwenzangu, huyu ndio wa chini yangu, njoo. Usishinde kutoa salamu katetemeka. Haya, simama cha wanaume.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafurahi leo sana, nafuraha sana kuona tumepata wageni. Karibuni sana, lakini ningeomba nijipresente tu kidogo, sina mengi ya kuzungumza kwa dakika hii. Mimi ni presida wa IDENA, naitwa Ululu Saleh, ndo waangaishi wenye tuko tunakimbia kimbia kwenye mambo ya IDENA hapa na pale. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheria za adabu za uongozi, nimemsimamisha huyu ndugu yangu, lakini nitamwomba tu mshauri na yeye asimame bikalamin hafif amama al-ummahat al-muslimin alladhina yatun min qabl. Shufta ya Muhammad, taal sallam alayhinna thumma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Abdul Karim Hashim, watu wengi wamenizoea kwa Abdul Hashim. Ni mshauri wa mambo ya administration na mambo ya juridique ya association ya IDENA. Tulisaidizana katika mambo ya kutafuta makaratasi ili iwe association, na tunashukuru sana kwa msaada ambao watu wengi wanajitolea na manufaa yake watu wanazidi kuyaona insha Allah. Kazi yangu mimi ndio hiyo ya ushauri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wanaidena wote kwa ujumla simameni, alafu muitowe salamu ala aljamii. Simameni, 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 mtoe salamu. Naam, wanamume na wanawake simameni. Hawa ni wanamume wanaokimbizana na fikra hii ya Mungu, fikra ya Mungu au kazi ya Mungu. Wale ni wakina mama wa Kiislamu, na mnaelewa Madha faalat Khadija binti Khuwailid fi bidayati alwahyi inda rasuli. Na mmoja miongoni mwetu ambaye amekufa tu juzi juzi, Mwenyezi Mungu amrehemu. Alhamdulillah. Kaeni chini. Wakina mama wa Kiislamu, furaha ni kubwa, lakini maandalizi yetu ni yale yale aliyozungumza Mwenyezi Mungu. Kul, sema ewe Mtume Muhammad, innal mauta alladhi tafirruna minhu, hakika ya hicho kifo mnachokikimbia, fa innahu mulaqikum, mko nacho sambamba. Maandalizi ya kifo haya. Maandalizi ya nini? Ya kifo. Tuko kwenye maandalizi ya nini? Ya kifo. Na wala hatuwezi kumwambia Mwenyezi Mungu Allahumma najina minal maut. Hii dua itakubalika? Amefishwa Mtume Muhammad, ni nani ambaye atakayebakia duniani? Allahumma ja'alna minas siddiqin washuhada. Alhamdulillah. Sheikh Kanjari, kwa sababu mimi leo ni rahisi, sipendi kuongea sana, lakini tutaandaa sherehe. Kina mama, kadi zikikujieni msitufanyie dhulma ya kutuitiki. Kina mama, kadi zikikujieni msitufanyie dhulma ya kutuitiki. Kina mama, kadi zikikujieni msitufanyie dhulma ya kutuitiki. Mtuitike, kwa sababu huyu wito sio wito wa kijahili. Kuna nafasi palipigwa msondo Buyenzi jana, watu walikuwa wengi mpaka wengine wapanda juu ya majumba kutazama jinsi wakina mama wanakatika. Mwenyezi Mungu awaongoze. Lakini hapa hakuna msondo. Unaona pana mtu anatuzubalia. Sheitani anawaambia wale ni wapuuzi, na ndio maana Mtume akatukataza tusipige mziki, sababu Yahudi alipokuja siku ya kwanza alitumia mashairi ya kutukana Uislamu, watu hawakumsikia. Siku alipiga kinanda, hata Bibi Aisha alimuomba Mtume Muhammad amweke hapa kwenye bega afanye nini? Amsikilize yule bwana. Ndipo pakapatikana uharamu wa nini? Wa mziki. Sasa vikundi ambavyo vimekuja hapa, labda Sheikh Muhammad angekuwa anasoma kimoja kimoja, alafu tunaomba wanasimama.
Hili ni Afechate, tunamwomba kiongozi wake asimame.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mama yetu huyu Anti Nuru ndio kiongozi wa kundi hili, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu. Kundi la tatu linaitwa Al-Firdaus, namwomba kiongozi wake asimame.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mama yetu pia ni kiongozi wa Al-Firdaus, Allah ampe afya njema na mwisho mwema. Kundi la nne ni Al-Istiqama, tamuomba kiongozi wake asimame.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada yetu Mama Asma ndio kiongozi wa Al-Istiqama, Allah mbariki yeye na kundi lake na wautumikie Uislamu mpaka mwisho wa maisha yao. Kundi la tano la mwisho linaitwa Umoja ni Nguvu. Ningeomba kiongozi wao wasimame.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada yetu ndo kiongozi wa Al-Istiqama, Allah amlipe kila la kheri na ampe maisha mazuri. Ni kwamba alhamdulillah, baada ya kuwatambulisha viongozi wa haya makundi yetu haya, fursa ambayo inafikia ni fursa ya kuweza kukumbushana mawili matatu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, Hajat Habiba inshallah, na nitamuomba asimame atoe salamu na atoe neno limoja kama kuwapa hongera na kuwapa nguvu mabinti zake inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza wazee wangu nitawaombeni samahani, kusimama mbele yenu itakuwa ni aibu kwangu. Nipe ruhusa niweze kusema nimekaa. Hivyo ashukuriwe Allah tabaraka wa taala. Jina langu siwezi kulizungumza kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amelitia kwenye uwanja mapema sana, kila mtu analifahamu. Kwa kweli vile alizungumza kaka yangu, furaha iliyoko katika siku ya leo haizungumzwi, haiwezi kazungumzwa tena. Tegemeeni kina mama, furaha iliyoko ni ile kudhihirika umoja. Umoja ni kitu muhimu. Allah amekizungumzia, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafaraku, kushikamana kwenye kamba. Kama tutakuwa tunataka kweli Uislamu kuendelea mapema haraka iwezekanavyo na kuwa na baraka zilizokuwa nyingi, kushikamana, utofauti kuutoa ndani ya kifua. Nakumbuka siku ya kwanza namshika mwanangu Rosmin, namwambia kuna kitengo kinaitwa IDENA. Hiki kitengo kimeshika harakati iliyokuwa kubwa sana katika mji wetu. Vipi tuweze kusimama? Akanambia, mama, kuna wamama mama zangu waliotanguliza kunako kuunda makundi, itakuwa ni vizuri tukishirikiana nao. Nikamwambia ni kitu muhimu sana. Allah mlipe huyu mtoto na mwekee wepesi katika harakati zake. Hivyo ni ushahidi tosha kwamba makundi yote yameweza kuona huyu mlango. Huyu mlango haturudi kumuonesha yoyote yule, kwa sababu hakuna aliyekuja amevaa miwani. Kila mmoja ametumia macho yake, ameliona hili jina, ameziona namba za simu. Ndio maana katika maisha yetu, katika umri tutakaokuwa nao katika huyu ulimwengu, tunakutakieni kina mama wa Kiislamu pamoja na makundi tofauti na harakati tofauti, tusimame katika hili jambo. IDENA najua kwamba ina programu nyingi sana, na sana katika programu zao wanawafikiria dada zao, mama zao katika Uislamu. Yako mengi wanayapanga. Ndio maana katika dua zetu kila mara tu tunafikiria IDENA. IDENA inatarajia kina mama wa Kiislamu kusimamisha yale ya muhimu katika jamii yetu. Wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, msisahau kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, alaikum bil jamaa fa inna yada Allahi ala aljamaa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum, kuweni, kuweni, mnaambiwa Waislamu, kuweni katika makundi, kuweni katika jamaa, kuweni katika umoja. Hakika mkono wa Allah tabaraka wa taala uko juu ya wale watakayejiunga pamoja kwenye fikra moja, mwenendo mmoja na tabia moja na iliyokuwa mazuri. Si kwamba kina mama Ibilisi anaweza akatuacha hivi hivi tukaterezea katika janna. Lazima paingie ndani yake fitna. Hata hii ya dena kina mama wa Kiislamu, wazee wanalia usiku na mchana. Fitna inatoka wapi? Haitoki kwa Yosefu wala Yohana, inatoka Muislamu. Hili kina mama wa Kiislamu tukishikamana tukaziwia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alitokea kusimama wa kwanza kukubali kwamba hii kauli anaizungumza Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Bi Khadija bin Khuwailid. Alikubali kina mama wa Kiislamu, alikubali kwamba mtume haya anayezungumza ni ukweli. Hivyo sisi juu letu kina mama wa Kiislamu kuendelea, tusisimamie hapa katika fikra zetu, vikao vyetu tutaikaa pamoja na makundi mbalimbali, tuwe tukijifikiria kina mama wa Kiislamu harakati nyingi association mtazipata, lakini ni majina. Kwa hivyo kina mama wa Kiislamu tusikali kwenye majina na makaratasi yanaitwa kwamba ni maagrema. Tusimamie kwenye harakati, kwa sababu ndizo ataziona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tuwezeshe katika haya machache kina mama wa Kiislamu. Mwenye kuelewa ameweza kuelewa. Nitairudisha microphone kwa yule alikuwa mpangiliaji wa programu. Assalamu alaykum warahmatullahi.
Sanda ya 150,000. Huyo uwezo labda hauna, wallahi ukiwa na nia njema, mimi nitakuwa nanunua give tatu zile sabuni za kuoshea maiti tatu franga 2000 kila mwisho wa mwezi, sadaka yangu hii, ukadumu nayo ukafa na hiyo programu, unaweza kuonyeshwa malipo makaburini, ukaishiwa mwenyewe, ukaishiwa mwenyewe kabisa. Ndio maana ni jambo mmelifanya, wallahi namuomba Allah kila aliyetoa faranga yake japokuwa 100, Allah amlipe kila la kheri duniani na akhera. Najua nyote mmetoa, mmeacha muda wenu na kadhalika, ni mambo makubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia mambo kama haya. Idena, ndugu zangu Waislamu, wakati Songoro analeta hii fikra na maimamu na kadhalika, tulikuwa na biro kule kutrua, kuna watu walikuwa wanaona kwamba ni hadithi njoo. Gari kama zile milioni 50 sitini kuendelea, vikawa vimekwenda vikafuia, tukawa na milioni 6 milioni 7, muda ukapita bado. Wallahi nawasifu sana vijana wetu. Watu wanasema kwamba mpaka mtu asome dini ndo atatumikia dini. Ukiwa tu na moyo mzuri safi utaitumikia Uislamu. Hao walivyoitwa wakasema tuko tayari kumtumikia Mungu kwa hali na mali. Tulipita we miezi 8 ya mwezi mkamili, moja ya kupita tu bila sijui kuenda Ulaya ama Warabuni kuomba, hii kupita pita huyu 5000 2000 1000 na nana, miezi 8 tulikuwa na milioni 62. Tukasema tuagize gari moja, mnaziona korbiale zile, gari moja. Ule aliyekuwa Japani rafiki yetu akasema hapana, mnaweza mkatoa kama avance zikawa mbili, endeleeni mnapambana, zikifika Dar es Salaam na nini na nini mtakuwa mshapata zingine, mwa msiogope, zidisheni juhudi. Akatukaza moyo tukasema tutaweza. Gari mbili zikaja Dar es Salaam, zikaja Dedouanma na kadhalika, zikawa zimenana. Zilikuwa na maerere fulani fulani, mabati kwa sababu ya bato zimeoza. Alhamdulillah, huyu president mnamuona ambaye amejitambulisha kaka Ululu, yeye ni garagiste na wengine hao wote wamekanisa na nini, wakaingia magaraje yao walizipiga msasa, ndio mnaona zile, utafikiri ni mpya kutoka Ujerumani. Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Zikawa zinatumika leo mwaka na karibu miaka miwili zinazika. Hapa baadaye watakuja kuambia toka tuanze mtu wa kwanza kuzika Idena mpaka leo watu zaidi ya 1200. Tena ukizikwa tu sanda nini mpaka tunakuingiza ndani tunafukia, vyote ni bure kwa fadhila ya Idena na sadaka ambayo mnazozitoa nyinyi. Tukawa tumetoa, Waislamu ndio wakafunguka macho, kumbe kabisa hichi chama kinamtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukenda hivyo, ile gari Vox nyingine sioni iko wapi. Mtu mmoja ilikuwa anasikia ameshanunua mtu ambaye sio hata Muislamu, lakini akasema na hii ninavyoona mnasaidia watu kuzika tena bure, mtu ambaye sio Muislamu, imani kampanda, akasema nirudishieni hela niliyoinunuaga ili muichukue, na yao pia kupita pita tukainunua. Ikaenda mgaraji wakaileta pe, ikaja hivi na nani. Alafu baada ya hapo Sheikh Songoro alipotoka Arabuni tukasema tufanye sasa madesante Bujumbura nzima. Tulianzia kule Ruziba, tukaenda Cibitoke, Kirasazi, Kinama na kadhalika. Hata jana tulikuwa Charama. Hii katika kupita pita, wallahi wa billahi wa taala, haya mambo nilikuwa nasoma mvitabu. Sahaba Mtume anasema nani atajitolea kwa ajili ya Allah? Usman anasema mimi natoa ngamia 100. Wallahi simama moja moja akasema kwamba Libya dunia tutabiacha, na si hapa katika hii safari haujuta kufa lini. Mimi natoa gari yangu isaidie watu kuwapeleka hospitali na kuwatoa ile pale. Mwenyezi Mungu ampe afya njema na mwisho mwema. Sasa hizi korbiale mbili ni kupeleka maiti malaloni na kuwarudisha wale waliokwenda. Alafu hizi mbili, hii moja hii kazi yake ni isikilize. Kuna namba pale za Idena. Wewe ukiwa na mgonjwa mahututi piga simu. Alo, ni Idena, mimi naishi Bwiza ama naishi Kinama ama naishi Asiatic ama naishi Buterere, barabara ya 5 namba 62, niko na mgonjwa hivi na vile. Hata iwe saa 8 ya usiku, dakika 15 utaona shoferi wetu anakujia. Ndo kazi yake kuwachukua wagonjwa majumbani, kuwakimbizia hospitali. Ila ingine sasa, kwa kuwa ni kubwa kidogo na ina kitanda nyuma, ule mgonjwa kama kadari yake ya kufa imefika, kwa sababu sisi wote ni wafu, innaka mayitun wa innahu mayitun, we Muhammad ni maiti na watu wote watakufa. Sasa kuna gari ingine kazi yake, wewe ukipiga ni mimi fulani niko Prince Regent nimefisha, dakika 10 tunakwenda Prince Regent, tunachukua maiti wako tunampeleka nyumbani kwako. Unasikia hiyo kazi? Tumemchukua mgonjwa hospitali, Allah akupenda apone, amefariki, tunamtoa hospitali nyumbani kwako.
Mola wangu natamani niwe peponi, kisa toba zangu zatoka moyoni.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.